Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu yangu, swala la mbunge wa Singida Mashariki Tundu Antipas Lissu kuzunguka huku na kule kule barani Ulaya na sasa akiwa pale Marekani akifanya mahojiano na vituo mbalimbali vya radio na TV, lakini katika makusanyiko fulani fulani ya watu, limeendelea kuchukua sura mpya na sasa kila mmoja anasema la kwake, lakini mwisho wa siku wako ambao pia wanamkosoa Lissu, wako pia ambao wako upande wake. Ninataka nikwambie kwamba Spika Job Ndugai amekuwa ni miongoni mwa vigogo wa taifa hili ambao pengine hawapendezwi na kile ambacho anakifanya Tundu Lissu. Pamoja na kwamba wako wengine, lakini Spika Job Ndugai ni miongoni mwa wale wa Tanzania walio wengi ambao hawapendezwi na kile anachokifanya Tundu Lissu, na mara nyingi amekuwa akitoa matamko kadhaa na kumpa tahadhari kwa kile anachokifanya. Ikumbuka kwamba kauli yake ya kwanza alisema kwamba hana taarifa rasmi ya kiofisi kwamba Tundu Lissu anafanya nini huko aliko, kwa sababu yeye alikuwa anatambua sawa ni mgonjwa, lakini mwisho wa siku anamuona anazurura huku na kule akizungumza kwa lengo la kuichafua Tanzania, kitu ambacho Spika anakipinga. Na pia amekuwa akisikika akimsihi kwamba arejee nchini ili aweze kuwatumikia wananchi wake wa Singida Mashariki. Lakini kwa upande wa pili wa chama chake anachotoka Lissu, wenyewe wamekuwa wakikomalia wakiona kwamba pengine Spika hayuko sawa na anamuonea Tundu Lissu. Mwisho wa siku mjadala umekuwa mpana. Kuna mwanasheria mmoja ambaye anaitwa Leonard Manyama, naye amekuwa miongoni mwa Watanzania ambao pengine hawafurahishwi na kile anachokifanya Tundu Lissu, na amekaa mbele ya kamera za vyombo vya habari na kufafanua mambo kadha wa kadha yale ambayo yanafanywa na Tundu Lissu. Unaweza ukamtizama kile ambacho anakisema. Anaitwa Leonard Manyama, mwanasheria kutoka Tanzania.
Tunataka na watu wanaomuunga mkono na matamshi yake watuambie matamshi anayoyatoa Lissu dhidi ya serikali yetu na taifa letu yanalijenga taifa letu au yanalibomoa? Ni nani atuambie anayenufaika na matamshi anayoyatoa ya kulishtumu taifa letu dhidi ya mataifa mengine makubwa huko duniani? Lakini atuambie swala la nne, ni daktari wake yupi aliyempa kibali cha yeye kuzunguka kwenye vyombo vya habari mataifa ya nje kama sehemu ya matibabu yake? Atuambie hiyo certificate ya daktari ambayo imemwambia ili yeye aweze kupona anatakiwa afanye ziara kwenye mataifa ya magharibi, aichafue serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu ndio atujengee hoja kwamba yeye bado yuko hospitalini kwenye matibabu. Ndugu zangu, napenda kumshauri Bwana Tundu Lissu akae chini, ajitafakari mfumo wa maisha ambao ameamua kuchukua. Na mimi kwa ushauri kama ndugu yake, ninamshauri amalize matibabu yake, arejee nyumbani. Na tunaamini kwa movement ambazo anafanya huko nje ya nchi amekwisha kupona, arejee nyumbani, awatumikie wananchi wa Singida Mashariki. Aje tuijenge Tanzania yetu. Na mimi ni mshauri, Tanzania hii ni yetu. Tanzania ndiye mama, ndiye baba yetu. Tukivuruga amani ya taifa hili na kuchonganisha serikali yetu na mataifa ya nje, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Yeye kama amepata huko watu wengine wa kumhifadhi, asiturubuni wa Tanzania tukaipoteza tunu ya amani tulionayo. Yeye leo hii anawafadhili wamempeleka Ubelgiji. Wewe ndugu yangu Mtanzania, Makonde mwenzangu, Mkuria mwenzangu, Mjita mwenzangu, Msukuma mwenzangu, ni nani atakaye kupeleka Ubelgiji? Maswali haya ndugu zangu lazima tujihoji. Lakini kwa mtu ambaye amejipambanua kama mzalendo wa taifa hili, leo hii hayaoni mazuri mengi yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameamua kuchafua nchi, ameamua kuchafua serikali yetu. Mambo mengi ambayo wao kipindi cha nyuma walikuwa wakiyapigania na wakiyapigia kelele ndiyo ambayo Rais Magufuli anayafanya. Tulitegemea wangeungana naye mkono kuyaboresha vizuri ili nchi yetu iweze kwenda mbele. Ni nani anayefurahia madini yetu kuibwa? Ni nani anayefurahia kuona wenzetu huko Shinyanga, Geita wana utajiri wa almasi, wana utajiri wa dhahabu, lakini bado watu ni maskini? Nani anayefurahia hivyo? Lakini ni nani ambaye asiyefurahia uwekezaji mkubwa wa miundombinu inayofanywa na Rais Magufuli na serikali yake? Watanzania wenzangu, mambo mengine lazima tufike hatua tupime ya kwamba kuna watu ambao tulidhani tuko nao, Lakini kumbe wako kwa maslahi yao binafsi. Tundu Lissu asifike hatua akatuaminisha Watanzania kuamini ya kwamba ni miongoni mwa wanasiasa wachumia tumbo, wanafanya mambo kwa ajili ya maslahi yao binafsi wao wenyewe na si kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Ni mtu hatari sana na ni mtu wa kumpinga na kumkemea, na wale marafiki zake wa jirani wamshauri arejee nyumbani, aungane na Watanzania wazalendo kulijenga taifa letu. Amekuwa akilaumu ya kwamba hakuna demokrasia ndani ya taifa letu la Tanzania, jambo ambalo si la kweli. Wabunge wenzake wengi wa upinzani wametoka upinzani wamekwenda Chama cha Mapinduzi. Madiwani wengi wametoka upinzani wamekwenda Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio demokrasia, na wananchi wanachagua kwa uhuru. Huyu rais wanayemshutumu ya kwamba ni dikteta anakutana na viongozi wa dini, anapokea ushauri na anatekeleza maelekezo na ushauri anaopewa na viongozi wa dini. Hakuna dikteta wa namna hiyo duniani. Anakutana na makundi mbalimbali, wadau wa madini, wafanyabiashara, wadau wa mazao ya korosho. Rais ambaye anaomba ushauri kwa watu, anakutana nao, anajadiliana nao, anafanya maamuzi kutokana na ushauri wanaompa. Huyu si dikteta, ni mtu mwenye nia nzuri kabisa na taifa letu la Tanzania, na tunapaswa kumuunga mkono. Na tusithubutu wa Tanzania kumvunja moyo Rais Magufuli na serikali yake kwa kazi nzuri anayoifanya. Mengi tuliyokuwa tunayapigia kelele, sisi sote ni mashahidi, ndiyo anayoyatekeleza Mheshimiwa Rais. Lazima tumuunge mkono, lazima tumtie moyo. Kazi anayofanya ni uwekezaji mkubwa ambao muda sio mrefu tutayaona matunda makubwa ya uwekezaji. Ndugu zangu wanahabari na ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, nimependa nitoe tamko hili kama mzalendo, lakini kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya ndani na ya kimataifa, ya kwamba kauli za ndugu Tundu Lissu hazina afya kwa taifa letu na zinapaswa kukemewa na mtu yoyote mahali popote alipo, na kumtaka aache mara moja kulichafua taifa letu la Tanzania.
Huyo anaitwa Leonard Manyama, mwanasheria huyu kutoka Tanzania. Mbali na yeye bwana, kuna mbunge wa Geita vijijini CCM Joseph Kasheku, maarufu kwa jina la Msukuma, naye hapendezwi vile vile na kile ambacho anakifanya Tundu Lissu kwa kuichafua serikali ya Tanzania na Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Jana alisimama mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akahoji ni lini bunge litasitisha mshahara wa mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu aliyedai kuwa amepona na sasa anatukana serikali. Msukuma alisimama bungeni Dodoma mara baada ya kuomba mwongozo wa Mheshimiwa Spika. Namnukuu, Lissu anazunguka huku anasemekana anaumwa. Ni lini bunge litasitisha mshahara wake kwa sababu ameshapona na ameendelea kuzunguka huku na huko akitukana bunge na serikali, alioji Msukuma. Huyu hapa Msukuma akioji mbele ya bunge.
Tunaona Mheshimiwa Tundu Lissu anazunguka kwenye nchi mbalimbali, lakini huku anasomeka kama mgonjwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako, ni lini bunge litasitisha mshahara wake kwa kuwa ameshapona, anazurura na bunge linaendelea na yeye hayupo, na mnaendelea kumlipa mshahara na anazunguka nchi, anatukana bunge, anatukana viongozi. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Naam. Sasa baada ya hapo Spika Job Ndugai akajibu mwongozo huo, namnukuu, alisema swala hilo linahitaji kuangaliwa kwa upekee. Jimboni hayupo, bungeni hayupo, nchini hayupo, hospitali hayupo, na mimi sina taarifa yote wala ya daktari. Jimboni hayupo, bungeni hayupo, nchini hayupo, hospitali hayupo, na mimi sina taarifa yote wala ya daktari. Hoja yako ina msingi, iko haja ya kusimamisha mshahara wake, alisema Ndugai, na kuahidi ataifanyia kazi mambo yaliyo ndani ya uwezo wake. Kwamba spika, unajua spika wa bunge ndo bosi wa wabunge wote, sawa? Spika wa bunge ndo bosi wa wabunge wote, na kazi miongoni mwa kazi za bunge ni kusimamia serikali. Kwa hivyo kuna mlolongo mkubwa kabisa wa wafanyakazi wale wa bunge na nini na wabunge wenyewe wote wako chini ya spika, yani spika ndo boss. Kwa hiyo ndo mwenye mamlaka ya kusema kwamba bwana huyu asilipwe kwa kupitia taratibu kadhaa. Si bosi bosi kama ulivyo una ofisi yako, pengine umeajiri watu, bosi bosi, bosi una mamlaka. Kwa hivyo spika kauli yake anasema kwamba ana support ile hoja ya Msukuma kwamba ina mashiko na kuna haja ya kusimamisha mshahara wake. Sawa bwana, hebu tumsikilize spika hapa jinsi ambavyo alifungukia swala hili.
Nadhani hoja yako ina msingi kwamba iko haja ya kusimamisha malipo ya aina yoyote yule.
Mpaka hapo ambapo tutapata taarifa rasmi za yuko wapi na anafanya nini. Vinginevyo ni audit query tu, kwa sababu hatuna reference na tulikuwa tunajua yuko hospitali, sasa tunamuona yuko duniani. Kwa maneno ya Mheshimiwa Msukuma, anazurura. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Msukuma, yale yaliyo ndani ya uwezo wangu nitayafanya.
Bwana, ikumbukwe kwamba Lissu yuko ziarani nchini Marekani ambako ni mwendelezo wa ziara yake barani Ulaya, ambapo pamoja na ziara hiyo anadai kuwa bado yuko chini ya uangalizi wa daktari, hivyo atakaporuhusiwa atarejea nchini, kwamba daktari wake atakapomwambia Bwana Lissu umepona, Lissu atarejea Tanzania kuendelea kuwatumikia wananchi wa jimbo la Singida Mashariki na hata wanachadema, kwa sababu kule yeye ni mwanasheria. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Pasina shaka umemsikia mwanasheria Leonard Manyama kile ambacho amekizungumza. Umemsikia Msukuma na hoja yake ama mwongozo wake aliyouomba bungeni, na umesikia majibu ya Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Sasa kwa pamoja nipe maoni yako kuhusiana na taarifa hii, alafu usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kubofya ile kengele ya notification, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.